Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na GEORGE AMBANGILE, mmoja mchambuzi nguli hapa nchini. Tuzungumzie kile ambacho kinaendelea kwa maana ya michuano mbalimbali, vilabu vinavyoshiriki kwa maana ya Simba ambao wanaenda kimataifa, wanarudi tena kwenye kalenda ya michuano ya CAF kucheza dhidi ya RS Berkane. Kwako wewe Ambangile, unategemea utakuwa mchezo wa namna gani?
Kundi lao liko wazi sana na inaonekana kila mtu anashinda mechi ambazo anacheza katika uwanja wake wa nyumbani. Nafikiri kasoro Gendarmerie ambaye alidrop alama 2 dhidi ya Simba kupata sare. Kwa hiyo Simba alikusanya alama moja ambayo ni muhimu sana ugenini. Alipoteza mechi walipoenda Morocco na kiukweli Simba hawakucheza vizuri na walistahili kupoteza ile mechi. Nafikiri hata na wenyewe pia wanajua kwamba ile mechi hawakustahili kupata hata alama moja. Kwa hiyo natarajia mechi ambayo wanacheza nyumbani watacheza Simba wakiwa kwa Mkapa wanakuwa ni timu nyingine ni tofauti kabisa. Na unaweza ukawakuta hata wametoka kucheza kwa mfano mechi ya ligi labda wanaweza wakawa wamecheza vibaya. Alafu mechi inayofuata ikawa ya kimataifa na wanacheza nyumbani, ukaiona ni Simba nyingine ni tofauti. Kwa hiyo natarajia wataperform. Berkane hawajanishawishi ile sana kuruhusu magoli 3 dhidi ya Gendarmerie licha ya kwamba walishinda 5-3, kufungwa 3 na ASEC Mimosas. Hata dhidi ya Simba, timu bora, timu nzuri kweli kweli, ambayo ni imara kweli kweli. Jinsi Simba walivyocheza Morocco ni kwa tarajia Berkane wawavurumishe kweli kweli Simba, lakini akabaki tu magoli 2. Nafikiri Simba ana chance kwa sababu yes, Berkane anafunga magoli lakini anaruhusu magoli. Mpaka sasa hivi ameruhusu magoli 6 katika ile kundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Pablo kama atakuwa anaangalia kinampa confidence kwamba anaenda kucheza na timu ambayo yes wanafunga magoli lakini wanaruhusu pia magoli. Kwa hiyo ni jinsi gani Simba watafunga duka lao vizuri na kutengeneza nafasi za kuweza kufunga. Kitu chanya kwa Simba ni kwamba walivyoenda Morocco kwenye safu ya kiungo kulikuwa na ufinyu wa wachezaji. Wachezaji wengine walikuwa wanaumwa, wengine walikuwa ni majeruhi, lakini sasa hivi unaona idadi kubwa ya wachezaji wamerejea. Mkude yupo, Lwanga yupo, nafikiri ambaye atakuwa anakosekana kwa taarifa ambayo niliiona ni Hassan Dilunga tu, labda na Chama ni kwa sababu kwa kanuni zinamzuia kucheza. Kwa hiyo idadi ya wachezaji ambao wamerejea ni wengi. Kwa hiyo sasa hivi Pablo ana upana wa kikosi ambacho anajua nini ambacho anaweza akachagua. Sijajua ile fitness level ya mechi kwa Kibu, lakini Kibu baada ya kuumia Simba walimisi ile energy yake na uwezo wake wa kupress zaidi. Kwa hiyo nafikiri ana kikosi ambacho squad ambayo tayari iko pana, anaweza akachagua nini anachokihitaji kwa ajili ya mechi husika. Bado ninaamini mimi Simba anaweza kufunga goli dhidi ya RS Berkane pale kwa Mkapa. Issue itakuwa ni kwamba wataweza kujitahidi kufunga duka wasiruhusu goli kwa sababu wanazihitaji sana hizi alama 3, kitu ambacho kinafanya mechi iwe ngumu zaidi.
Simba kwenye uwanja wa Mkapa ni kama wanabadilika, wanakuwa wengine tofauti. Rekodi inaonyesha hivyo kwa mechi zilizopita pamoja na michuano ambayo wamewahi kushiriki ya kimataifa. Unaona utofauti gani ambao Simba wakiwa kwa Mkapa wana perform katika kiwango chao cha maisha, lakini wakiwa katika viwanja vya ugenini ni viwanja ambavyo timu kubwa ambazo zina character kutoa ubingwa ndio viwanja ambavyo wanaenda kuokota alama na pengine kuwa top kwenye group.
Nafikiri hapa kwa Mkapa pia ni ile mentality. Kwanza inaanzia kwa mashabiki. Mashabiki wana, yani mtu utakiwa hata siku moja ku underestimate, yani kupuuzia nguvu ya mashabiki. Na ndio maana mechi ambazo huwa zinachezwa kipindi ambapo corona ilikuwa imechechamaa kweli kweli, timu zinacheza bila mashabiki, ulikuwa huwezi kujua nani yuko nyumbani nani yuko ugenini, ni kama wote wako neutral tu, wako sehemu moja. Lakini unapoweka na mashabiki, mashabiki ni wanakuwa kama vile mchezaji namba 12 anapush wale wachezaji, atmosphere inakuwa nyingine tofauti. Zimekuja klabu kubwa sana pale kwa Mkapa amefungwa, Al Ahly kaja pale kapoteza, AS Vita pale kapoteza, JS Saoura pale kapoteza. Kwa hiyo timu zinakuja zinapoteza, ASEC huyo hapo kapoteza. Kwa hiyo Simba anajua jinsi gani ya kuzicheza mechi za nyumbani. Nafikiri mechi ambayo walijikwaa na mechi ambayo ilichafua rekodi ni dhidi ya Jwaneng Galaxy, na jinsi gani walivyowakamata Simba kwa counter attacks na kuwafunga. Inawezekana labda kama Ibenge atakuwa anaangalia labda jinsi gani ya kucheza na Simba, labda unaweza kufanya kitu kama kile, lakini ukweli ni kwamba Simba akiwa kwa Mkapa inakuwa ni timu nyingine tofauti. Wachezaji tu hao wenyewe tu Wanakuwa na ile motisha nyingine, morali inapanda, wanakuwa sharp, wanakuwa strong kweli kweli, wanapigana kweli uwanja. Unawaona hata jinsi wakiwa wanacheza, wanacheza kwa ajili ya ile jezi. Watahitaji performance ya hali ya juu kwanza, inabidi uperform kwa kiwango cha juu ili uweze kupata matokeo chanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri ukiacha tu kocha mbinu zake anavyoandaa, nafikiri hata wachezaji wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanaongea tu, oya bana, hatutaki kufungwa, oya oya. Kwa hiyo unaona tu wenyewe kwa wenyewe tu wanaongea, jamani, si hatupotezaji mechi hapa, kwa hiyo tucheze hivyo. Kwa hiyo inaanzia kwa wachezaji wenyewe jinsi gani wanavyo, kwa sababu kocha unaweza ukaandaa mbinu zote unazozihitaji, lakini kama wachezaji hawapo tayari kupambana uwanjani ni useless, utapoteza tu mechi. Kocha kwanza ni ule utayari wa wachezaji, kitu ambacho wachezaji wengi wa Simba huwa wanaheshimu sana mashabiki wao wanaenda uwanjani, kwamba nini wanachokihitaji, jinsi gani wanavyopambana, na ndio maana katika michuano ya kimataifa huwa mara nyingi wanafanya vizuri, especially wakicheza nyumbani.
Kundi la Simba unalitazama vipi mpaka kufikia hivi sasa? US Gendarmerie unamtazama ASEC Mimosas ambayo mechi ya kwanza ya Simba alivyoshinda, alivyopoteza hapa kwa Mkapa, ilizungumzwa kwamba inawezekana akawa ndio kibonde kwenye group, lakini hivi sasa inaonekana ndio mtu ambaye ana uhai na anaweza akafanya wonders kwenye kundi lao.
Nafikiri kundi liko wazi kweli kweli, yaani kabisa liko wazi, kwa sababu ukiangalia hata point 6 4 4, yaani unaona jinsi gani kundi lilivyo. Na nafikiri katika hizi mechi tatu zilizobaki zitatoa picha nzuri sana nani ambaye atakuwa anafuzu katika hatua inayofuata. Na mimi naamini katika timu zote nne yoyote anaweza akafuzu, kwa sababu kutokana na alama zilivyo na jinsi timu zote zinavyocheza, wanafungana fungana sana, mpaka saizi bado sijaiona bila bila. Kwa hiyo wanafungana fungana sana. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa anacheza vizuri katika siku husika na kuokota alama tatu. Kwanza msingi ni kuokota alama tatu ukiwa nyumbani, alafu uone kama unaweza ukaiokota sare sehemu nyingine yoyote ile. Kwa mpaka sasa hivi labda Gendarmerie ndo amefeli kukusanya alama zote tatu akiwa nyumbani. Wengine wanafungwa ugenini na sare ugenini, lakini wanashinda nyumbani. Kwa hiyo mechi za nyumbani zao zikatoa picha nzuri sana, ila ambaye atakuwa na uwezo angalau kuokota idadi nzuri ya alama akiwa ugenini.
Bado mashabiki wa Simba wanajiuliza kwenye ile rotation ya kikosi cha Simba, mtu kama Dilunga ambaye Michel Dalos ndo alifanikiwa kuifanya Simba ifuzu kwenda hatua ya makundi, lakini pia mtu kama Bernard Morrison, nguvu ambayo alitumia mechi iliyopita na US Gendarmerie ambao walicheza Niger, yeye ndo alitusha uhai na kupata Simba wapate alama moja katika mchezo ule. Kwa nini kwenye kikosi cha kwanza cha Pablo wanakuwa wapewe hiyo nafasi? Nafasi yao kwenye kikosi unaiona kwenye eneo gani?
Unajua inawezekana kuna wachezaji wanatofautiana profile na character, eh? Yaani jinsi walivyo, eh? Inawezekana kuna wachezaji wana perform vizuri sana wakiingia labda kutoka bench. Inawezekana tumeshuhudia wachezaji wengi sana duniani, yaani ukiwatoa kwenye bench kuingia huwa wana perform vizuri sana kuliko wakianza. Maybe inakuwa sababu hiyo, lakini nafikiri Pablo anajua zaidi kwa nini labda wachezaji wengi wanakuwa wanaanzia bench na kwa nini labda hawaanzi. Kwa hiyo inaweza ikawa moja ya sababu kwamba anaona huyu mtu akitokea benchi anakuwa na impact kubwa sana kuliko akianza.